Hi besties, welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here, don't forget to like, subscribe, and the most important thing, turn on the notification bell for more videos. So let's get in there. Guys, history ya Betty Bayo ni yani iko na a lot of twists, twist mingi sana. And right after Sky Victor ameshoot video na akaiupload pale kwa channel yake aki explain kitu ilimaliza mamake ni nini, what happened. We watu si wametengeneza content na mambo mingi, mara wengine wanasema, "Oh, Tash amejam, Tash ametetesha Sky cause alishoot the video without her dad's consent." Oh, sijui, yani it's a lot. And let me tell you guys, we hii kifo ya Betty yani imeleta a lot. Yeah, Betty alikuwa amesema that yeye hataki picha, hataki nini, hataki kupostiwa kwa mitandao cause hataki mambo ya kutroliwa and all that. But we mali sahi kumefika, ukikaakaa mambo ingine imeamuka, ukikaakaa mara Betty alikufa juu ya leukemia, wengine aligongwa, so huwezi elewa, si wenyewe hata hatuwezi elewa, tumechanganyikiwa kabisa. But on today's video, wacha tuongelele historia about Sky. And guys, nawaambia that if you are out there, just pray for these kids. You know, they are young to lose their parents at that tender age. As for me, I remember I also lost my dad was when I was in class 6, and I know how it is hard, how it is, guys. It's not easy. And unajua hiyo time uelewi ni nini ina happen, ya utalia, but later on that's when unakuja kurealize, oh gosh, kumbe isha happen, kumbe hayuko. I wish angekuwa angenifanyia hivi. We guys, let me tell you, mi sidanganyi, but ikishafika Father's Day natakanga nisahau na hiyo day, sitakangi kuikumbuka cause inanileteanga a lot of, nafikirianga mambo mingi sana. I'm out of topic, but pray for these kids. So nimeona watu wakitrendisha ma videos wakisema that, oh, Sky alishoot ile video kama babake hayuko. Guys, and that's a lie. These people are like, they are just looking for views, cause let me tell you, Sky akiendelea kushoot pale, mlisikia babake akimuita, and then Sky akamwambia, "No dad, I'm shooting a YouTube video. I was in a nilikuwa nataka kushoot a video, YouTube video and all that." Mlisikia babake akimwambia kitu? No. Akumwambia, "Oh come, oh this, oh that." Angekuwa hataki ashoot, angemuita. Tungeona angemuita, amwambia, "Hapana, usifanye hivyo, nini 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 nini." Na kwa ile video pia ni vitu kadhaa nataka tuongelelee. Kuna pia watu nimeona wakisema, "Oh, Sky amesema ukweli, amesema mamake hakupass juu ya leukemia nini nini." Sky alisema that mamake alipass juu ya leukemia and all that. Kitu iko ni yeye hiyo siku mamake alipelekwa hosi, she wasn't there, alikuwa shule and all that. So mabloggers sometimes mnafanya hii story inakuwa complicated kabisa, like sijui niseme nini, but we mambo ni mingi, yani mambo tu ni mingi. Sijui sasa mi kuna kitu moja sipendangi kufanya, kusema kitu sijaona, kitu sina hata idea, but unajua tuna flow na vitu zingine kama hizi ya kama inasemekana that alipass na leukemia, that's what tumeshika kwa mikono zetu, na hiyo ndio ilikuwa like hizo ndio zilikuwa news za kwanza kupewa. Tulipatiwa tukaambiwa that Betty alikuwa diagnosed with this and this and this. So hizi zingine mimi sijui, hizi zingine mara this guy hakuwa na do. Siku yenye Betty alienda hosi, the guy wasn't there, the guy aliswitch off phones. Hizo ni vitu zote zinaendelea kwa online, but kitu naweza wa advise guys, if hauna idea ya kitu yoyote, hauna any idea, kaa mbali na story. Hii story venye inaenda Inaweza weka watu kwa mafuta, inaweza karanga watu na usikuwe mmoja wenye watakarangwa. Tujue tu, tuache mambo mingi na Betty asha rest, tumwache tu apumzike. Tuliambiwa alipass juu ya leukemia. Ingekuwa ni kitu ingine basi mtoto wake angesemea pale. Cause nimeona watu, kuna wengine wanasema that unaona hii kifo ya ilikuwa ya nani, ya Mary Wadok. Ni Milly, not Mary, Milly Wadok. Milly alikuwa na abort. So hii time yenye alipass ikasemekana hakuwa na abort. So later on, hiyo time yote mtoto wake alikuwa anajua the truth. But after mamake akishazikwa and kila kitu watu wamesettle, that's when anakuja kwa live on TikTok and kuanza kusema that, oh, my mom, hey, alikuwa anatoa mimba ya dog nini nini, and then watu wako like, hapana, hii ya Betty hatukanyagi, tunajua Betty aligongwa and hatukanyagi kama ya Milly tena kuja kuambiangwa baadaye. And unajua story ikishapoa, kila mtu akishatoa akili pale, hakuna mtu atarudi huko tena. So that's why watu sahii wanasema wanang'ang'ana na hii story hadi mwisho, ukweli ujulikane that Betty was hakufa kifo yake, huwa alikuwa analewa na that guy and all that. Hivyo ndo story ziko guys, hivyo ndo maneno ziko, na mimi naongea kulingana vile nimesikia na nimeona kwa social media. Hizi vitu zote ziko all over. But wale watu wanasema, oh, Sky aliteteshwa, Sky hakuwa ameomba ruhusa. Hiyo ni uongo tupu. Hiyo ni uongo. Cause babake anajua that she's a content creator, angemuoni kitambo. Angemwambia, unajua, for now kitu imehappen, sitaki ushoot video ukiongelelea story ya mamako nini nini, angekuwa already ashamwambia. Na hata wenye wanaleta like ile division kati ya Kanyari and the Tash. Mambo ya mtandao ni mingi, na ukishaanza kufuata ama kubelieve vitu zenye unaona zimepostiwa utapotea, utapotea. That's when unaambiangwa before uanze kujudge kitu juu umeona kwa social media, make sure umefuatilia, make sure umefanya your research, because bloggers can do anything. Blogger ni mtu tu atasikia kitu and then atashoot video na atapost na ana ukweli, ana evidence nini, that's hiyo ndio title ya blogger, na hivyo ndo kunafanyikanga. So mambo za mitandao si vitu za kuamini hivyo kabisa kabisa. Mtu atang'ang'ana kushoot video yeye awambie this, this and that, baadaye kufuatilia ilikuwa uongo nini. Na unaona hata vitu zingine wanasema huku for sure vitu zingine tu ni za uongo. Mara marafiki wake wenye walikuwa wamesimama hapo mbele sijui wanasema nini, ndio sijui walichangia. Yani it's a lot guys. We let me know what you think down there in the comment section. Make sure you subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa next video. Be careful.